Pasi na shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Richsports, ambaye anakuweka karibu na yale yote ya kimichezo, tukiendelea kukujuza yale yanayoendelea kujiri kunako anga mbalimbali za kimichezo, tukianzia hapa nyumbani nchini kwetu Tanzania, hali kadhalika pia hadi nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania, ambapo kunako klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kutokuwa na msimu mzuri katika msimu wa mwaka 2021 2022, kumekuwa na panga zito ambalo lilikuwa limeendelea kupita katika klabu hiyo kwa baadhi ya wachezaji kuendelea kuondolewa ili kuimarisha kikosi, ambapo panga hilo lilianza na kumuondoa aliyekuwa kocha wa timu hiyo Pablo Franco Martin, ambapo hivi sasa katika timu hiyo wachezaji nao pia wakiendelea kuondolewa na ili kuleta wachezaji wapya ambao wataendana na falsafa ya mwalimu. Lakini katika kubwa zaidi ni Meddie Kagere ambaye naye hivi sasa akihusishwa kuondoka katika klabu hiyo pamoja na Chris Kope Mushimba Mugalu, ambao wao nao pia watu wengi wamekuwa wakiwatolea macho kana kwamba ni watu ambao wanapaswa kuondolewa katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club mara baada ya timu hiyo kufanya usajili wa Moses Phiri pamoja na usajili wa nyota tishio kutoka katika klabu ya Vipers iliyoko huko nchini Uganda, ambapo nyota huyo Manzoki Lobi alimaliza msimu wa mwaka 2021 2022 katika timu hiyo ya Vipers akiwa na jumla ya magoli 18 pamoja na asisti 9, akiwa ndio mchezaji bora wa msimu huo, lakini pia akiwa ni mfungaji bora na ndio mchezaji mwenye asisti nyingi na pia akiwa ni sehemu ya timu bora ya msimu. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anajiunga na kikosi cha timu ya Simba Sports Club, ambapo wengi wamekuja kutafsiri kwamba unaweza ukawa ni mbadala kati ya Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wao wamekuwa hawana msimu mzuri katika msimu huu wa 2021 2022 kutokana na kusuasua kwao katika msimu huu. Sasa je, ni kweli Mugalu pamoja na Meddie Kagere wanastahili kuondoka katika kikosi hicho kutokana na usajili ambao umefanywa na Simba Sports Club, ama Meddie Kagere anastahili kuendelea kubaki? Ukumbuke kwamba Meddie Kagere ni mchezaji ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora kwa misimu miwili mfululizo katika misimu minne ambayo Simba walikuwa na msimu mzuri, ukiwa ni msimu wa mwaka 2017 18, 18 19, 19 20, 20 na 21, ambapo hivi sasa Simba Sports Club wanafikiria kwamba je, tumwache Meddie Kagere ama aendelee kusalia katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club na aendelee kuihudumu timu hiyo, huku baadhi ya wachezaji wakiwa tayari panga limeshawapitia, wachezaji wakiwepo kama vile Rally Bwalya ambaye ametimikia katika timu ya Amazulu ya huko nchini Afrika Kusini, pamoja na Pascal Sigi Wawa ambao wao wameondolewa katika sehemu ya kikosi cha timu ya Simba Sports Club. Sasa je, ni kweli Mugalu pamoja na Meddie Kagere ni wakati sahihi wa kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club, ama kocha mpya anayekuja aendelee kuwapa muda zaidi? Mimi na yeye hatufahamu, lakini endelea kusalia nasi mtazamaji wa channel yako pendwa kabisa ya Richsports, ili tuendelee kukujuza yale yote ya kimichezo yanayoendelea kutrendi katika blog mbalimbali za kimichezo, kukusogezea yale yote ambayo unastahili kuyajua, unastahili kuyafahamu. Lakini nikusii tu kwamba usisahau kucomment, kulike, kushare, lakini pia utakuwa umetisha sana kama ukisubscribe. Pia bonyeza alama kengele ili kuruhusu notifications zozote zile ziingie, ili pindi tutakapoweka taarifa yetu yoyote ile, basi wewe unakuwa ni wa kwanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ama kwa hakika Richsports inakuletea ladha halisi ya michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari.